Mwenyekiti wa kijiji ameeleza hapa kwamba alipata maombi, lakini pia na serikali ya kijiji imefanikiwa kuleta hapa photocopy machine ambayo pia itaenda na kule Bwiregi sekondari. Lakini amesema pia kwamba alipokuwa anafanya mpango huu na wenzake walipata wadau, na sasa hata kompyuta ambayo mwalimu aliomba anasema hii nisihangaike nayo, ina maana ameleta photocopy machine lakini pia na kompyuta. Hebu mpigie makofi na wenzake mengi sana. Lakini pia niwapongeze wazazi kwa hatua ambayo mlichukua ya kuleta chakula hapa shuleni, hata kama ni uji si haba. Waswahili wanasema debe tupu aliachi kutika. Kama mtoto anaweza akashinda asubuhi mpaka jioni au mchana saa 8 bila chochote, na mwingine akapata hata uji saa 4 au saa 5, kwa vyovyote vile kitaaluma na kitaalamu, maana yake ni kwamba huyu ambaye amepata uji atakuwa na uelewa mzuri kuliko ambaye ameshinda njaa darasani. Niombe muendelee na mipango hiyo, inawezekana. Sisi hapo wengi ni wakulima. Hao watoto kinachofanyika kimsingi ni kubadilisha tu ratiba. Angeshinda nyumbani pale asubuhi akikunywa huu uji ambao umeleta hapa atakunywa, lakini pia na mchana angeweza kula chakula. Kwa mpango mlionao, naomba muendelee nao, kwa sababu ni maelekezo ya serikali kwamba umefanyika utafiti wa kutosha unaonyesha shule za msingi na sekondari matokeo mabovu au matokeo mabaya yanasababishwa sehemu kubwa na njaa, pamoja na kwamba kuna mambo mengine ya utoro, ukorofi wa wanafunzi wenyewe, baadhi ya walimu pia hawajitumi, lakini sehemu kubwa pia hii imeonekana tatizo. Kwa wazazi, mkifanikiwa kutoa chakula shuleni msingi na sekondari na walimu wakajituma, ni wazi kwamba mafanikio yatakuwa makubwa zaidi katika nyanja hii ya elimu. Mwalimu ametoa hapa maombi, amesema ameleta wazazi magunia 8, wapigie makofi wazazi ambao wamekubali kuleta magunia 8 nadhani ya mahindi. Alafu wanazungumza habari ya kuwa na uji au makande, lakini pia kuna swala mahitaji ya maharage, kuna sukari, lakini pia kuna mafuta ya kula. Kama utapika makande maana yake yataungwa. Ndio tafsiri hapa. Lakini amezungumza kwamba hapa shuleni kuna shida pia ya umeme, na hata kama hii mashine imefika leo haitafanya kazi vizuri kwa sababu umeme haupatikani. Nilikuja hapa nilimkuta mwalimu yule wa kike, nafikiri siku moja nilikuja nikamkuta hapa mwalimu, tulikuja kufuatilia shida pale kwa transformer na wakaniambia kwamba alitengeneza. Sasa nasikia baada ya siku mbili tatu kuna fundi alikuja hapa, sio alifanyaje, umeme tena umepotea. Nimekwisha fanya mawasiliano pia na engineer wa TANESCO Tarime, ndani ya siku mbili tatu hiyo shida itakuwa imeisha, kwa umeme hapa utapatikana na hii mashine itaanza kufanya kazi. Na mimi nitawachangia hapa shilingi 200,000 ya kununua wino na rimu za karatasi ili kazi ianze. Sasa mengine ya mafuta, maharage na vitu vingine naomba niyapokee. Tutawasiliana tuone. Nione ni kitu gani, kwa sababu kusema lita 20 sijui hata unauza shilingi ngapi, lakini nimesema kwa sasa na Mungu mkono Mheshimiwa Mwenyekiti kwa shilingi 200,000 ili mashine hii ipate karatasi na wino na umeme. Injinia tumeshaongea naye ataleta, afu mtaanza kufanya mazoezi. Nataka niwahakikishie wazazi kwamba kwa kuwa mmenishirikisha na mmenifurahisha kwamba mmeanza kutoa chakula shuleni, mimi nitaunga mkono. Kwa nitaangalia maharage sitaleta. Hayo maharage wazazi wanayo. Mimi nitaleta kile ambacho wazazi hawatengenezi. Sawa sawa. Nyinyi hamna kiwanda cha mafuta, nitafuta mafuta. Alafu hamna kiwanda cha sukari, nitafuta sukari. Mambo ya mahindi na maharage hayo niachie ufanye kwenu, kwa sababu mnalima na wengi mmevuna. Si ni kweli eh? Jambo niwaambie tu wazazi wa eneo hili, na mwenyekiti wa kijiji amesema vizuri, mnapoona kwamba mmeomba msaada, wadau wanakuja kuunga mkono, kuna mahitaji mengi sana karibu kila mahali. Sasa walimu wamepokea mashine, tunatarajia tutumika vizuri kwa malengo yaliyokusudiwa. Tulianza kuambia tena kwa karatasi ambazo mbunge amenunua, mashine mwenyekiti ameleta na wino ule, mmeanza kuprint tena mnafanya biashara. Sitarajii hicho. Hii mashine na mahitaji yote ni kwa matumizi ya shule ya msingi Nyansangero, si ndio? Ukifanya ujirani mwema kwa wenzenu kitaaluma, hiyo sasa ya kwenu. Hayo ni mahusiano. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na utunzaji mzuri. Lakini jambo la mwisho ni kwamba wazazi lazima mjue, na walimu na Watanzania kwa ujumla, kwamba swala la kuandaa taifa hili Hawezi kuachiwa Mama Samia peke yake. Ili Watanzania tufanikiwe katika kila sekta, ni lazima kila mtu awajibike. Kwa mzazi, ukishamleta mtoto shuleni, usiwaachie walimu. Lazima mzazi na wewe ufanye kazi yako. Mtoto amekuja shuleni, mkiitwa kuja kwenye vikao mje. Kwa mfano hapa sasa hivi tukihesabu wanafunzi idadi yao, umesema zaidi ya 900, sio? Kwa hiyo 600. Tungetarajia basi hata wazazi 400 hapa, kwa sababu wanajua kwamba leo kuna hili tukio na wazazi watakiwa waambiwe, waje washuhudie kwamba mwenyekiti wa kijiji na viongozi wengine na mbunge amekuja kuwasalimia. Hili si jambo dogo. Kwa siku nyingine mnapokuwa mnapata msaada au ugeni, wazazi wangekuja hapa wengi, wangeweza kukaa tukazungumza, huenda wana jambo lao wangeweza kumuuliza mbunge. Lakini hapa wazazi waliopo kihesabu hata robo ya wanafunzi hawafiki. Sababu kila mtoto hapa ana mzazi, kama hana mzazi ana mlezi. Na huu utaratibu ndio mara nyingi unatumika kwenye mashule. Walimu wanapanga mipango mizuri, wakiita wazazi wanakuja watano. Hata ile zoezi la chakula hapo kutakuwa na upinzani. Uongo kweli? Kuna watu wanapinga. Wale ambao hawaji kwenye vikao wakisikia mmesema chakula, nafikiri walimu wameomba chakula wakauze. Kumbe chakula kinaombwa kije kwa ajili ya watoto wao wenyewe. Sasa wale ambao hawaji kwenye vikao, kwanza hawajui mambo mengi. Pili, hawatajua mipango ya shule. La tatu, hawatakuja na ukweli. La nne, watakuwa wadanganyifu. Kwa hiyo watakwamisha miradi ya maendeleo. Lakini shule ili iendelee, tunaita utatu mtakatifu. Lazima kuwa na wazazi, kuwa na walimu, kuwa na wanafunzi. Hawa watu watatu wakikutana pamoja wajadiliana, hakuna ambalo linashindikana. Hata hivyo, mwisho wa siku watoto wale wote ambao wamesema mfano 100% wameenda sekondari. Wakienda kufanya vizuri wataenda kwenye vyuo mbalimbali. Wakirudi hapa ndio sasa naona hapo kuna walimu hata wakikulia, na mimi pia ni mwalimu. Maanake hawa tayari wamepiga hatua kubadilisha maisha ya jamii na maisha ya kwao, na ndio lengo la kuandaa watoto hapa.
Nina imani kwamba sasa mwalimu akishapata tu karatasi, habari ya 500, habari ya 1000 tumemaliza, si ndio? Si ndio wazazi? Sijamaliza mimi Nyamaganya, sijamaliza mimi mwenyekiti, imemaliza serikali ya kijiji, ambayo pia serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hichi tunachokifanya ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kile tunachoweza kukifanya hapa. Hatuna sababu ya kumsubiri Mheshimiwa Rais, lazima na sisi tuonyeshe uwepo wetu kama viongozi wa serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Nina imani kwamba kinachosemwa na serikali kinaonekana. Inasemwa elimu, vitu vinaonekana, si ndio ndugu zangu?
Kwa jina naitwa Mwalimu Frank Kombe. Ni mwalimu wa taaluma katika shule ya msingi Nyansangero. Changamoto ambazo kwa tunazipata kabla ya kupata mashine ni uandaaji wa mitihani au majaribio kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo tulikuwa tunateseka kwa ajili kwenye uchapaji wa mitihani. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kwamba tuongee na wazazi tuangalie namna gani ya kuinua taaluma ya wanafunzi hususan madarasa ya mtihani kama darasa la 7 na la 4. Kwa hiyo ile changamoto baada ya kupata hii mashine na imani inaenda kuisha kwa sababu tutakuwa tunazalisha mitihani wenyewe hapa shuleni. Kwa hiyo itakuwa inasaidia kuinua taaluma ya wanafunzi wetu hususan madarasa ya mitihani darasa la 4 pamoja na darasa la 7. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wa kijiji kwa msaada huu waliotupa.